Yo, kumbe it was that serious. I thought it was a joke. Nyi watu, Mko hapo na mja subscribe na niko na muhahe moto moto hapa na niko na stori za moto. Kumewaka. Kumewaka sana. Imagine kumewaka sana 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 kwa mtandao. You know what? Eh? Hey. Officer Charles, kumbe, eh? Kumbe he has already joined the goon. Amejoin the goon. Na mko hapa mnasema, oh, ni mzuri, oh, ni beshte yake, oh, they are like brothers. No, you know nothing. You know nothing about this. Now this is the true story behind everything that you have been thinking of. Everything that you have been thinking of in your dirty mind, or let's say clean mind. Okay. So you know what? Officer Charles, nimetulia. Nimetulia. Officer Charles amejoin goon. Amewajoin sasa, officially joined the goon. Wasaliti ndo hao wanajitokeza pole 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 pole. Wanajitokeza pole pole. Kumbe ile story kulikuwa kunasemekana ati Officer Charles ni brother ya Bravo. Kumbe it was true. Kumbe it was very true. I thought it was a joke. Nilikuwa nadhani wana joke. Nilikuwa nadhani he has nothing to do with Bravo. But this is the clear message. Clear message. It's here. Amekuwa akijifanya mzuri na aliambia Senior Dave pale kwa studio yake. Alimwambia vizuri, we unanionaga nikiwa mzuri sana, nikiwa ninakufuatafuata hivi. Unadhani sina akili, unadhani I know nothing. Alijisema peke yake bila kuguzwa na yeyote. Alisema yeye mwenyewe. Na alikuwa anataka kumuua. Ile drink nilikuwa nawaambia alikuwa amempelekea. Kumbe it was poisonous because it harm Elvis. Sahi, right about now, sahi venye tunaongea na nyinyi hapa. Elvis ako ICU. Kumbe alikuwa ametumwa na hawa goon, hawa magaidi wenzake, a poison Senior Dave because hawataki aendelee na kazi zake. Hawataki aendelee kusaidia watu. Yo, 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 yo. Hey. Kumechemka. Kumechemka bana. Uko hapo na uja subscribe kwa hii channel. Uko hapo na una watch na uja like video. Uko hapo na uja subscribe. Eish. Ni kumoto manze, ni kumoto. It's hitting. Hey. Heat is hitting. It's very hot. Hey. Sisi wenye tulikuwa tunadhani ni Officer Charles ni mwokovu. Tulikuwa tunadhani ni muumini. Sijui wa kanisa gani. Saizi amejitokeza vizuri. Amejiexpose vizuri. Hata we have nothing to nini? Tutafutiria huko. Hatuna chochote cha kutafutiria because ameshajisema. Alishaambia Senior Dave, this is what I am. This is who I am. Leave alone whatever people says about me. This is now who I am. Officer Charles. Officer Charles, are you hearing this? Are you hearing this? Because it's like watu wenye wanapatana na Senior Dave si wa kumsaidia.
Na mtu anajifanya ofisa. Ang'o wete ona kiria na gabuti ga thirikari. No. Hey, hakuendagi hivyo, hakuendagi hivyo bana. Hakuendagi hivyo. Amesha join goon na he is one of them. Ndo maana alikuwa na guts, tulikuwa tunashindwa hizi guts amekuwa nazo. They have been laughing, they have been doing. He! Kumbe hiyo time yote walikuwa wanaenda mission na Senior Dave, he had an hidden agenda behind all those things. Kumbe alikuwa anampeleka kwa chamba zake. Kumbe Senior Dave ulikuwa unampeleka kwake. Kwa hiyo Dangerous Forest hakuna mahali ajui because hiyo ni chamba yake. Ndo maana alikuwa anajifanya mzuri mzuri na akajifanya ati amepigwa risasi na hao mapolisi mlikuwa mmeenda na wao, akajifanya amepigwa risasi ndo uone enyewe these people, this guy we are together. Hapa kutumia hapa alikuwa amepatumia vizuri, but sai umeibuka, umeubuka. Si kuibuka ni kuubuka. Ya moto hii, ya moto sana. Uko hapo na uja subscribe, sijui unangoja nini? Hebu kwanza tufike 5K. We are like tumebakisha ngapi? Ngoja niwaambie, tumebakisha like subscriber 80 something. Si uko specific, but we are almost 5K, so low to 10K. 10K tunakuja. So make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. Na nimefurahi sana kuwakampaniwa na nyinyi. Bye bye.